Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kwa mwaka 2019 tuliweza kushuhudia mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye swala zima la media. Wasafi TV imekuwa ikifanya poa sana, lakini moja kati ya jambo ambalo lilitrendi sana ni lile sakata la mwanamuziki Diamond Platnumz kuweza kuchukua watangazaji kadhaa kutoka kwenye media kadhaa na kuwapeleka kwenye media ya kwake, I mean ya Wasafi Media. Na miongoni mwa watangazaji wakali ambao waliweza kupelekwa Wasafi Media ni pamoja na Maulidi Kitenge pamoja na crew yake nzima ya Sports Arena, lakini pia Jonijo na wengine kibao X na kupelekwa kwenye Wasafi TV. Lakini kwa mwaka huu 2020 mwanamuziki Diamond Platnumz ameendelea na sakata lake lile lile la kuchukua baadhi ya watangazaji kutoka kwenye media tofauti na kupeleka kwenye media ya kwake ya Wasafi Media. Jambo hili of course linaweza likawa linafanywa na uongozi mzima wa Wasafi TV, lakini kwa sababu Diamond Platnumz ndiye ambaye anajulikana zaidi, basi tunadiliki kusema huenda mwanamuziki Diamond Platnumz atakuwa anahusika kwenye jambo hilo. Yes, kwa mwaka huu 2020 Diamond Platnumz ameweza kumchukua Dida kutoka Times kampeleka Wasafi Media, lakini pia tumeweza kushuhudia na watangazaji wengine kadha wa kadha ambao walikuwa wanatokea kwenye TV za mtandaoni, hapa nikimaanisha online TV, ameweza kuwachukua na kuwapeleka Wasafi Media. Sasa jambo hilo limekuwa kubwa sana, watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa na nguvu kubwa ya kuwachukua watangazaji kutoka kwenye media tofauti na kupeleka kwenye media yake ya Wasafi TV. Sasa mtandaoni, moja kati ya jambo kubwa ambalo limeendelea kutrendi, baadhi ya watu wamekuwa wakiposti picha kadhaa za Millard Ayo na wakisema kwamba Diamond Platnumz, kama wewe ni nguli wa kuchukua watangazaji kutoka kwenye media tofauti, basi tunaomba umchukue Millard Ayo uweze kumpeleka Wasafi Media. Hapo ndipo tutaamini kwamba wewe ni nguli na wewe haushikiki kirahisi rahisi.
Ukiwa kama mdau ambaye upo kwenye industry ya media, una mtazamo gani kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea, baadhi ya wamiliki wa media kuwachukua watangazaji kwenye media tofauti na kuwaleta kwao? Jambo hili kwa upande wako wewe una mtazamo gani?
Okay, sasa hili jambo naweza nikalizungumzia kwa mtazamo wangu binafsi, lakini pia naweza nikalizungumzia kwa watu jinsi wanavyoongea, kwa sababu nimeona kuna mitandao ya kijamii. Kwa mtazamo wangu binafsi, hili jambo ni jambo sahihi na linaenda kukuza vipaji vya watu wengine, lakini pia linaenda kuwainua watangazaji ambao wanachukuliwa na baadhi ya media kufanya vizuri zaidi, na linatanua uwigo na utendaji kazi wa media zingine, na hata kwa watangazaji wenyewe kuna kitu inaongezea, kwa sababu wanapata kufahamika zaidi na malengo yao kiuchumi yanakuwa yako vizuri.
Vipi kuhusiana na upande wa pili ambao anakuwa ametoka huyo mtangazaji, huoni kuwa linatengenezwa pengo?
Pengo ndio linatengenezwa kwa sababu mpaka kipindi kimesimama na kipo hewani, ina maana kinafuatiliwa na watu. Chemistry ambayo inatengenezwa kati ya mtangazaji na msikilizaji, mtangazaji akija kuondoka, msikilizaji ataimisi ile chemistry, atamisi sauti ya mtu husika ambaye alikuwa anapenda kumfuatilia kuna kipindi. Unajua baadhi ya vipindi vingine vinavutiwa kulingana na aina ya mtangazaji, sauti yake, jinsi anavyowasilisha. Kwa hiyo mtangazaji kuondoka sehemu inakuwa pengo kubwa sana. Lakini kwa watu ambao wako kwenye biashara ya media, hili ni jambo la kawaida, kwa sababu mpaka unaona mtu anaondoka kwenda kufanya kazi kwenye media fulani, ina maana ameenda kwa sababu ya maslahi. Kuna ile dhana kwamba mtu anakuwa na ndoto ya kufanya kazi na media fulani, ana ndoto ya kufanya kazi na kituo fulani cha habari, lakini pia kuna ile tena ndoto ya maslahi kwamba nataka maslahi zaidi, nataka kipato changu kikubwa. Kwa hiyo mtu kutoka media fulani au kutoka kituo fulani cha habari kwenda kituo chengine si ishu kubwa sana, ishu ni maslahi. Kwa hiyo watu ambao wako kwenye biashara ya media wanalielewa hilo kwamba maslahi yako wewe ni madogo, na ndio maana yule ameshawishika kwenda sehemu nyingine. Na ishu ya mikataba Ina maana kama mtu ameondoka alikuwa na mkataba, amevunja mkataba, ina maana alifuata taratibu za kuvunja mkataba na akalipa, kwa sababu hizi media kubwa wanakuwa na wanasheria. Mpaka unaona mtu amechukuliwa, hajachukuliwa kienyeji, ina maana umeangalia contract yake ya mkataba inaisha lini, kama bado haijaisha basi anakuwa analipa kuvunja fidia ya mkataba. Kwa hiyo anakuwa anaondoka, media inakuwa inaelewa kwamba tunaondokewa na mtu fulani na ni pengo, wanajua jinsi gani ya kuweza kuliziba. Waliokuwa kwenye biashara ya media ili wanaelewa mtu anapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni maslahi zaidi. Kwa hiyo si jambo la kulaumu, japo nimeingia kwenye mitandao ya kijamii nimeona watu wanalaumu hivi na hivi, yale ni maslahi. Hata wewe hapo mtangazaji, na mimi nipo kwenye media fulani, mpaka umenipigia na hisi wewe ni mtu wa media, nikiwekwa dau nono uende sehemu fulani, utabaki hapo ulipo au utafuata sehemu iliyokuwepo dau nono?
Of course naweza nikafuata dau nono.
Basi ndio ipo kwa watangazaji wenzako ambao wanatoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Ni swala la maslahi kwenye biashara ya media. Hii ni swala la maslahi sana. Mtu anapoondoka, ina maana anawapa nafasi watu wengine kusikika pia. Sasa watu wengine wakisikika, ina maana ni watu wapya ambao tasnia ya habari na watangazaji kiujumla wanakuwa, na kuongezeka kwa media nyingi kunawapa uwezo wa chipukizi kufight waweze kufikia eneo fulani, kwa kuamini kwamba media ziko nyingi, nikifanya vizuri naweza nikaenda media fulani, nikienda media fulani, na maisha ya watangazaji yakawa bora zaidi, kwa sababu inakuwa yanabadilika, wanagombaniwa sokoni, vitu kama hivyo. Ni jambo la kawaida kabisa hilo.
Okay, hebu tumzungumzie kidogo Diamond Platnumz. Unamtazama vipi miaka 5 ijayo kwenye swala zima la media?
Kuna swala zima la media, ni mtu mjanja, na baada ya miaka 5 amini Wasafi kitakuwa ni kituo bora, kwa sababu Diamond Platnumz anawachukua watu ambao tayari wana mashabiki, tayari ni watu ambao wametengeneza career zao, ni watu ambao wana chemistry nzuri na raia mtaani. Chukulia mfano mtangazaji kama huyu nani, Dida, rais ametoka Times kaenda Wasafi. Tuchukulie Jonijo alikuwa Times pia yuko Wasafi. Tuchukulie kama nasikia tetesi tena zingine hapa kwamba Lil Ommy na yeye anatoka sehemu fulani anaenda Wasafi. Kwa hiyo huyu mtu anaondoka na mashabiki, huyu mtu anaondoka na wale watu ambao walikuwa wanampenda kwenye aina fulani ya kipindi. Kwa hiyo anapohama anahama na watu pia. Unajua watu wanamfuata mtu fulani, kwa hiyo anaondoka na watu. Kwa hiyo Wasafi Media wanajikuta kwamba wanaanza kufuatiliwa na watu wengi, kwa sababu wamewekwa waandishi ama watu ambao wanafuatiliwa na watu ambao wana ujuzi. Mtu kama Maulidi Kitenge ni mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye michezo. Dauda ni mtu ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo watu wanafuatilia Maulidi ameongea nini, mtu fulani ameongea nini, afuate radio, anafuata mtu fulani ameongea nini. Kwa hiyo unajikuta kwamba radio sasa inaanza kukua. Kwa hiyo Diamond Platnumz anaweza kafika mbali zaidi.
Okay. Okay, na neno gani ambalo ungependa kuwaambia hawa wakurugenzi wa media ambazo watangazaji wao wamekuwa wakiondoka? Nini waboreshe ama ni kitu gani wakiongeze ili jambo kama hilo lisiweze kuwatokea, kwa sababu watangazaji wanavyoondoka pia tunahisi ni pengo kwao. Sasa wape neno moja ambalo unahisi litawajenga kwa namna moja ama nyingine.
Cha kuambia watambue kwamba biashara ya media sasa hivi imekuwa kama mchezo wa mpira ama imekuwa kama vilabu vya mpira. Wewe unamtengeneza mtu anaiva, watu wanamchukua kulingana na dau lao. Kwa hiyo ni swala la kupambana tu, wewe ukichukuliwa na wewe unaongeza dau, unamchukua mtu fulani. Ukiona anataka kuondoka, kama bado ana maslahi na biashara yako, unamwongeza dau. Kwa hiyo swala ni kupambana, lazima tupambane kwa sababu ni biashara, na kwenye biashara lazima kupambana, umzidi fulani ufikie lengo ambalo unataka. Kwa hiyo swala ni kumwaga mpunga mezani, waandishi na wenyewe wafaidike, waone matunda ya kazi zao. Kwa hiyo swala ni kumwaga tu mpunga mezani, ni swala zuri. Kwa hiyo waendelee kupambana tu.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Shukrani sana.